Ninalo gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo ndio ambalo tunakwenda kuanza nalo, ambapo habari kubwa inasema Magufuli apaisha uwekezaji nchini, avutia wawekezaji 551 ndani ya miezi 6, ni sawa na ongezeko la asilimia 20 kabla haijaingia Ikulu. Na waziri aomba majina ya majipu ya BOT. Ni nani hao na ni nani hiyo habari? Basi ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema tutaendelea kukopa ili tuendelee, ni mpango, anasema hivyo waziri wa fedha huyo. Lakini ajira za madaktari, serikali haitaajiri madaktari wanaotaka kufanya kazi katika maeneo ya mijini pekee, hususani Dar es Salaam. Habari kamili ni ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Kwa ukweli na uwazi, Zanzibar Leo lenyewe habari kubwa inasema bidhaa feki kuwa historia Zanzibar, mfumo mpya wa udhibiti waandaliwa. Lakini habari nyingine, jumba la treni kuanza kujengwa na nitawatumikia wananchi bila ubaguzi, ni Dr. Shein anasema hivyo. Na jumba la treni kuanza kujengwa upya ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe, Magufuli amsukumia Zitto Ukawa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo pia kuna habari nyingine nasema wanawake wanene wasomi ngumu kushika mimba. Habari imeandikwa na Veronica Romuald na inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Kulikoni huko? Basi gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo. Lakini TFDA yafunga machinjio, ni wapi huko? Ukurasa wa 6 basi wa gazeti hili la Mtanzania una undani wa habari hiyo. Ni Mtanzania Fikra ya Kinifu. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe habari kubwa inasema Zitto na Mbowe wamtesa Lowassa. Habari kamili ipo ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. JWTZ akutwa na meno ya milioni 200. Tulia aonewa kijinsia. Dr. Tulia aonewa kijinsia, ni wabunge wanasema hivyo. Na Komba ajitoa uchaguzi wa Yanga ni habari ya michezo, lakini ikiwa imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti huru la kila siku, gazeti Majira lenyewe habari kubwa linasema hatimaye Rais Shein afunguka, asema Maalim Seif amekuwa akivunja sheria makusudi, haogopwi, hana vifaru wala roketi za kivita. Haogopwi, hana vifaru wala roketi za kivita. Lakini Chadema yamvaa JPM kuhusu siasa vyuoni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na mgomo wa wabunge watinga siku ya 4. Ni gazeti Majira linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe ukurasa wake wa mwanzo, CCM waiangukia Ukawa bungeni. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili, na kuna habari picha hapa inaonyesha wabunge wa CCM wakiwa wamekaa katika viti vya wabunge wa upinzani bungeni jana, baada ya wapinzani kutoka nje ya bunge kupinga kuongozwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Na kunaonyesha viti vingine ambavyo ukitazama katika picha iliyoonyesha ukurasa wa mwanzo wa gazeti Nipashe, basi viti vyenyewe viko tupu. Lakini habari nyingine inasema msaidizi wa Kitwanga naye matatani bungeni, ni huyo naibu waziri Masauni. Na kuna habari nyingine, mkazi wa Dar akwapuliwa simu akiwa na askari 6. Habari hii ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa, Kitwanga amwendea JPM Israel, ni baada ya kutimuliwa uwaziri wa mambo ya ndani. Habari nyingine inasema Magufuli Ndalichako lugha gongana. Habari kamili ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na house girl wa dada wa bilionea Msuya mbaroni. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini bei ya sukari yazidi kung'ata kila kona. Askari JWTZ matatani kwa meno ya tembo. Askari JWTZ matatani kwa meno ya tembo. Uhuru, simwogopi Maalim Seif, ni Dr. Shein anasema hivyo. Simwogopi Maalim Seif kwani ni kiongozi wa kisiasa kama mimi, ila tofauti yetu ni kwamba mimi ni rais wa Zanzibar na yeye ni kiongozi wa chama, hivyo haniwezi kwa lolote. Ni gazeti Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wa mwanzo na kauli hiyo ya Dr. Shein. Kiama Kariakoo, magorofa 135 hatarini kuporomoshwa. Kiama Kariakoo, magorofa 135 hatarini kuporomoshwa. Na JPM afanya uteuzi TPDC, masafa ya mawasiliano kuuzwa kwa mnada, watatu wanaswa na sukari ya magendo. Naibu Spika ang'oki. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti Daily News lenyewe Ukurasa wa kwanza ama ukurasa wa mwanzo lenyewe habari kubwa inasema hali ya uwekezaji yaendelea kuvutia Tanzania, ya wakivutia endelea kukua kwa kasi. Lakini ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe yaweka mikakati madhubuti kwa ajili ya kudhibiti mienendo ya pesa ama matumizi ya fedha katika jumuiya hiyo. Lakini vile vile wenye nyumba pamoja na wale wapangishaji watakiwa kuwa na picha za wapangaji wao ili kudhibiti usalama katika maeneo hayo. Ni mkuu wa jeshi la polisi Dar es Salaam, basi yeye aagiza hivyo, ataka iwekwe kanuni hiyo ama sheria hiyo iwekwe ili kuzuia uhalifu unaoendelea kujitokeza. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo kuna sababu hapa ambapo yenyewe inaeleza kwa ni kwa nini mafao ya jamii ama ni kwa nini basi sekta ya mafao ya jamii yenyewe haiwezi kuwekeza kwa upande wa viwanda. Basi yenyewe imeweza kueleza katika ukurasa wa mwanzo huo. Lakini kuna afisa wa jeshi akamatwa na meno ya tembo ikiwa ni siku chache tu baada ya kupotea kwa tembo katika mbuga ya Selous. Yeye basi ahusishwa na sakata hilo. Lakini vile vile TRA sasa kwenda kuchunguza ni namna gani kodi zipo kwa upande wa shule binafsi ili kupunguza hiyo adha ambayo inaendelea kutokea. Lakini wabunge CCM wakiingia kifua Dr. Tulia Ackson, naibu spika huyo wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. The Guardian hiyo hilo, tugeuze sasa tutazame kwa upande wa michezo na burudani, na mara hii tukiwa katika ngwe hiyo ya michezo na burudani, tukianza na gazeti hilo la The Guardian, habari kubwa ni Stars uso kwa uso na Mafarao katika hiyo mechi ambayo yenyewe basi ni ya kufa ama kupona. Lakini Cheka na Malawi leo kupambana kwa ajili ya ubingwa huo wa UBO. Lakini vile vile kuna habari nyingine ambazo zipo kimataifa zaidi, lakini zenyewe zikieleza Bundesliga pamoja na ligi ya soka Marekani zenyewe kuwa ligi za mfano, ndivyo ambavyo vimeandikwa hapo. Lakini Peru pamoja na kwamba wanashiriki michuano ya Copa America, basi wao ni miongoni mwa ambaye bosi wao anachunguzwa na FIFA kuhusiana na masuala mbalimbali ya rushwa ikiwemo pia matumizi mabaya ya madaraka. Ni gazeti The Guardian kwa upande wa michezo na burudani likiwa na habari hizo ambazo zingine pia zimeendelea katika kurasa za ndani. Daily News upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile, Stars kusaka kuweka matumaini ama ndoto zenyewe kuwa kweli. Basi leo katika mechi yao dhidi ya hao Mafarao kutoka Misri katika mechi hiyo ya kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa mwaka 2017 nchini Gabon. Lakini vile vile timu ya taifa ya wanawake Amavubi ya yenyewe ya wanawake ya Rwanda, wanaita She Amavubi, wao moja kwa moja wameingia kambini kwa ajili ya kujiunga na mechi ya kirafiki dhidi ya Twiga Stars. Na nahodha wa timu ya taifa ya wanaume sasa ya Rwanda, Haruna Niyonzima, yeye sasa awataka wenzake kuweka mikakati madhubuti ya kuifunga Msumbiji leo katika mchezo wao wa kufuzu AFCON. Lakini Komba wa TFF yeye akaa kando kufuatia sakata hili linaloendelea la uchaguzi wa Yanga. Alois Komba yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF ambaye ameamua kung'atuka. Uhuru upande wa michezo na burudani, Ngeleja kidedea Bunge Sports ni baada ya kuteuliwa kwa mwenyekiti wa timu hiyo ya Bunge. Lakini Stars kamili kuivaa Misri leo, Mkwasa apanga mashambulizi. Habari kamili ni ukurasa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Katika burudani, Rose Ndauka afunguka kuhusu nini? Basi ni ukurasa 23 wa gazeti hilo la Uhuru. Tanzania Daima, Yanga SC ya mng'oa kigogo TFF, ni Alois Komba. Lakini tutashambulia mwanzo mwisho ni kocha Mkwasa wa Taifa Stars. Manji Sanga wakosa wapinzani Yanga SC, ni kuelekea uchaguzi huo wa Yanga. Nipashe upande wa michezo na burudani, uchaguzi Yanga waigawa TFF na Samatta kuiongoza Taifa Stars dhidi ya Misri leo. Ushindi pekee ndio utaifanya timu hiyo kuwa na matumaini ya kufuzu fainali za Afrika kabla ya mechi ya mwisho dhidi ya Nigeria itakayofanyika Septemba. Na kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa katika mazoezi kwenye uwanja wa Taifa wakijiandaa na mechi dhidi ya Misri ya kusaka tiketi ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Majira upande wa michezo na burudani, Stars Misri mzigoni leo, Mkwasa atamba kuwachapa mafarao, awaita mashabiki uwanjani. Usajili wa kesi Mahadhi kupelekwa CAF. Ni habari hiyo katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani.
Lakini Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Komba ajitoa uchaguzi, habari ikiandikwa na Asha Kigundula na inaendelea pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini Messi hatarini kufungwa miezi 22, ni kuhusiana na nini? Basi habari hiyo ipo katika ukurasa huu wa mwisho wa Jambo Leo. Taifa Stars Misri ni kufa au kupona leo, ni Jambo Leo hilo. Mtanzania upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile, Taifa Stars yasaka rekodi kwa mafarao. Ni mechi itakayofanyika hapo majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwenye burudani, Gabo awakumbuka yatima. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Stars kuivaa Misri leo. Wavu ya muaga kocha Uzia, ni Haji Mtumwa huyo, na habari hiyo anasema aliyekuwa kocha mkuu wa mchezo wa wavu Zanzibar Haji Vuai Uzia leo anaagwa rasmi baada ya kumaliza muda wake wa uongozi. Ni gazeti Zanzibar Leo hilo. Lakini Habari Leo upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile, Stars kufia uwanjani, Manji aibua makubwa, lakini JKT watamba kutetea kombe la Mea. Ni gazeti Habari Leo. Tutazame magazeti ya michezo na burudani pekee, tukianza na gazeti Bingwa. Habari kubwa ni Simba yapata mrithi wa Mafisango, ni fundi anayecheza namba kibao uwanjani. Lakini Kamusoko aichokoza Simba, awaita vibopa wa Yanga Zimbabwe, wakamaliza mchezo kwa majavi. Akili Mido huyo akitua Jangwani, wapinzani wao watakiona cha moto. Yanga wachangamkia fomu Jangwani, Komba chali maeneo ya pasua kichwa kwa Mourinho Man United. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mwanzo ya kimataifa. Lakini tugeuze gazeti hili tukitazama ukurasa wa mwisho, na wenyewe ni kimataifa zaidi. Mnaye mkurugenzi Arsenal awakata maini wanaompiga Wenger. Mkurugenzi Arsenal awakata maini wanaompinga Wenger. Ni gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho ambao ni kimataifa zaidi. Na habari nyingine inasema Santa Cruz ampa somo Messi, Barcelona yaikana Real Madrid.